Sasa Saido Ntibazonkiza ni kama Bruno Fernandes alivyokwenda Manchester United, ameenda kuinua hali ya Manchester United. Wewe ulivyokuja Yanga kuja kuinua hali ya Yanga, unajisikiaje?
Of course najisikia vizuri, lakini kuna kitu ambacho inabidi watu wawe wanafikiria. Sio mimi nimeinua Yanga, sio kwa wachezaji, kwa msaada wa wachezaji wenzangu tumeinua na alhamdulillah tumefika pasi pazuri.
Kujiunga na Yanga kwako ilikuwaje? Yaani mpaka unakwenda kujiunga na Yanga, how was the feeling mpaka unasaini Yanga?
Of course it's good because ni malengo ambayo wakati wa approach wamenionyesha ni kipi wanachokitaka na nimeona kama wana malengo mazuri na tukafikiana alhamdulillah mpaka sasa ndio maana niko hapa.
Labda wana Yanga sasa watarajie nini kutoka kwako katika msimu?
Wazidi kutusupport inshallah, kwa nguvu za Mungu nadhani tutafanya mazuri tu huko mbele inshallah.
Unakuja katika msimu wako wa kwanza na miezi mitatu ya kwanza mnapata kombe la kwanza la Mapinduzi baada ya miaka kadhaa Yanga kutokuchukua kombe. Unaizungumziaje kidogo?
Hiyo ni inatupa motivation, inatumotivate cause ilikuwa ni kitu ambacho kinahitajika na kimepatikana. Sasa tuzidi kumomba tu Mungu tupate afya njema ili tuone kama kwa mbeleni tutapata zaidi na zaidi.
Kuongezeka kwa Fiston Abdul Razak katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, mtu ambaye umecheza naye katika timu ya taifa ya Burundi, kunaongeza nini kwenye kikosi cha Yanga?
Yeah, he's a good player, he's a good player. Namjua since national team miaka iliyopita huko na mpaka sasa nipo naye. Nadhani Mungu akimjalia afya njema atafanya kitu kikubwa sababu he's a good player.
Kwa watu ambao hawamfahamu Fiston Abdul Razak, ukiambiwa muelezee kwa maneno matano sita, utamuelezea?
He's a killer. Yeah, he's a killer. Yeah. Kabisa.
Kwa kila anakutana na Saido, anakutana na kina Tuisila Kisinda, tutarajie nini?
Na ndio maana nimesema afya kwa sababu kila kitu ni afya. Mtu kama una afya huwezi kufanya chochote. Mungu amjalie tu afya ili aonyeshe alicho nacho, kwa sababu bila afya anaweza kuwa ni mzuri, lakini hapo kama akiumia au akifanya nini, anaweza kaza mechi moja labda mechi tatu, hamtaona chochote. Lakini akiwa na afya njema, nina uhakika kama inshallah atafanya kitu kikubwa.
Tumezoea kumuona Saido Ntibazonkiza akivaa jezi nambari 10 mgongoni, lakini amekuja Dar es Salaam Young Africa, amekwenda kuvaa jezi kubwa kuliko jezi zote katika VPL. Kuna siri gani nyuma ya jezi namba 60?
Ya, nimekuta mwingine anayo na nikaheshimu hilo, sikutaka ku sinajua nimekutana na watu wako vizuri.
Kwa nini namba 60 60? Kwa nini?
60. Uamuzi tu. Uamuzi tu kwa sababu my base number ni 10 as kila mtu anavyojua.
Hakuna chochote nyuma yake.
Sasa haikupatikana nikachukua ile sawa. 60 tu.
Okay, umeanza kucheza Yanga mwezi wa 12, lakini mwezi huu pia umekuwa mchezaji bora wa mwezi. Unaahidi nini kwenye raundi ya pili ya mzunguko wa ligi kuu Tanzania Bara?
Huwa mimi sipendi kutoa ahadi isipokuwa tuombe Mungu atujalie afya njema ili tufanye vizuri huko mbele. Siwezi nikatoa ahadi kwa sababu sijui kesho yangu itakuwaje.
Sawa, shukrani sana.
Na, asante.